Kwa hivyo dunia kadri itakavyoharibiwa na kubadilishwa na kudhulumiwa, bado kutakuwepo na mkombozi mpaka dunia itakapokwisha. Wengi wanaamini kwamba thaura ya al-Imamu al-Hussein ilifika mwisho kwa kuuawa mwaka 61 katika uwanja wa Karbala, lakini kwa mujibu na mtazamo wa kimbingu ni kwamba pale ndio thaura ilikuwa inaanza. Kwa hiyo al-Imam Amirul Mu'minin asema kwamba hawa istudhifu fil ardhi ni alu Muhammadin, ni kizazi cha Bwana Mtume, ndicho kilichofanyiwa maonevu makubwa ambayo historia haijaweza kuyaandika mpaka hivi sasa, kama alivyosema minna illa masmumun au makruh.
Alivyosema illa masmumun au تخرج ثائرا والأرض بطن والسماء.
Katika Suratul Qasas aya ya 5 mpaka ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauhakikishia ulimwengu kwamba matakwa yake ni kuja kuwafanyia ihsan, wema, watu ambao istudhifu fil ardhi, walifanywa wanyonge katika hii ardhi, walidhulumiwa, waliteswa, walinyanyaswa, walinyimwa haki zao za kimsingi. Hawa iko siku wataipata haki yao kwa gharama zozote zile zitakazohitajika. Wanaj'alahum a'immatan, kisha tutawafanya wawe ni viongozi, wawe ni watawala. Wanaj'alahumul warithin, na tutawafanya kuwa wao ndio warithi wa hii dunia. Kwa hivyo basi ni kwamba wale wanyonge wote wasijihisi kwamba hivi ilivyo ndiyo hali sahihi ya dunia itakavyokwenda mpaka mwisho, bali Mwenyezi Mungu anafuatilizia matukio yote na yupo kiumbe ambacho ndiyo baqiyatullahi fil ardhin, ndiyo salio la pekee katika ardhi hii atakayekuja kurudisha haki mahali pake na kuweka usawa mahali ambapo umekosewa. Al-Imam Amirul Mu'minin alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika kuitafsiri aya hii baada ya masuala mengi ya kwamba sura ni Suratul Qasas na aya kana kwamba inaashiria matukio ya Bani Israil. Sasa kutakuwa na mfungamano gani baina ya walivyoteswa Banu Israil na kudhihiri kwa al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Ni kwamba silsila na kazi ya mitume wote kuanzia Nabii Adam mpaka kwa Mtume Muhammad ilikuwa ni moja, kuhakikisha kwamba dunia iko salama, anaabudiwa Mwenyezi Mungu kikamilifu, na kila mmoja anapata haki yake ya kimsingi ndani ya utawala wowote ule unaomtawala, ukitambua uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama ambavyo Bani Israili waliteswa na wakahangaishwa Makipti na utawala wa Firaun, Mwenyezi Mungu akaleta mkombozi ambaye ni Nabii Musa, akaweza kuisawazisha hali ile. Kwa hivyo dunia kadri itakavyoharibiwa na kubadilishwa na kudhulumiwa, bado kutakuwepo na mkombozi mpaka dunia itakapokwisha. Kwa hiyo tukiangalia historia ya maimamu tunamkuta kwamba Abu Abdullah al-Hussein katika vita vyake na mapambano yake makubwa, wengi wanaamini kwamba thaura ya al-Imamu al-Hussein ilifika mwisho kwa kuuawa mwaka 61 katika uwanja wa Karbala. Lakini kwa mujibu na mtazamo wa kimbingu ni kwamba pale ndio thaura ilikuwa inaanza. Yeye alikuwa ni muanzilishaji tu na muamshaji tu wa zile hisia za kuja kumtayarishia mazingira imamu wa zama aweze kuja kuchukua nafasi ya kurekebisha yale mashimo na nyufa zilizofanywa na tawala zote zile zilizotangulia.
Kwa hiyo Al-Imam Amirul Mu'minin asema kwamba hawa istudhifu fil ardhi ni alu Muhammadin, ni kizazi cha Bwana Mtume ndicho kilichofanyiwa maonevu makubwa ambayo historia haijaweza kuyaandika mpaka hivi sasa. Sasa yatafutika lini? Yab'athu Allahu mahdiyahum, Mwenyezi Mungu kutaka kufanyia ihsani na kurekebisha na kutengeneza hali hii, ataweza kumtuma mahadi wao baada juhudihim, baada ya wao kujipinda na kung'ang'ana na kupambana, ikawa hakuna njia, imma wauawe kupitia sumu ama wengine wauawe kupitia upanga, kama alivyosema Mtume, ma minna illa masmumun au maktul, hakuna yoyote katika sisi kizazi cha Mtume, kuanzia Mtume, atakayekufa kifo cha kawaida, imma kifo kile kitatokana na upanga kama kilivyomtokea al-Imamu Ali alayhi salam na kama kilivyomtokea al-Imamu al-Hussein alayhi salam, ama upande wa pili itakuwa ni sumu kama ilivyowatokea maimamu wote waliobakia isipokuwa huyu tunayemzungumza leo, ambaye yeye aliweza kuepukana na upanga, aliweza kuepukana na sumu kwa maslaha ya Mwenyezi Mungu kuweza kumlinda katika kipindi hiko, na mpaka leo umma ungali unamtafuta katika kila kona kuhakikisha kwamba wameweza kummaliza. Kwa hiyo Al-Imamu Ali alayhi salam anaitafsiri aya hii kwamba hawa sio watu wengine bali ni familia ya Mtume mpaka pale atakapokuja Mahdi wao, ataifanya kazi ya kuwatukuza na kuwainua na kuwaheshimu na kuwapa mamlaka pamoja na kuwarithisha haki yao ya kimsingi ya uongozi. Wayudhilla a'daahum, kazi ya pili itakuwa ni wale mabepari waliowanyanyasa wanadamu na hasa waumini hawa kuweza kufanywa wawe wanyonge chini kabisa na wakubali kwamba wao sio lolote, sio chochote mbele nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna watu wamedhoofishwa fikriyan, zimeshikwa akili zao, uwezo wao wa kufikiria, uwezo wao wa kupanga mambo, maamuzi yao, michango yao katika tawala mbalimbali ziliweza kuzikwa katika kaburi la sahau, imma kwa kuzuiwa wasikutane na wafuasi au kwa kuwekwa jela miaka mingi mpaka maisha yao yakamalizikia kule. Walikuwa na michango, walikuwa na elimu, lakini hawakupata nafasi ya kuzitoa elimu. Na ndiyo maana ukiisoma historia hasa ya madhhab ya Ahli al-Bait alayhimus salam, utakuta kwamba turathi nyingi na kumbukumbu nyingi tulizo nazo hazitoki kwa maimamu wote, bali zinatoka kwa maimamu wachache ambao wao ndio waliopata fursa ndogo, wakaitumia fursa hiyo yakaweza kutufikia haya makubwa ambayo leo ulimwengu unayeshuhudia katika zile nchi chache ambazo tuko nazo zinazotawala katika ulimwengu. Pili, kuna umma na mataifa ni mustadhaf thaqafi, tamaduni zimeporwa, zimehamishwa, zimechukuliwa, bali wamepewa tamaduni zingine ambazo ni za kutisha na ni za maajabu. Hata katika jamii zetu huku ukiangalia utakuta kwamba zile desturi na mila zilizokuwepo katika miji yetu leo hatuko nazo tena. Zile heshima na watu kutangamana kimapenzi na kusaidiana na kushirikiana hakuna tena. Leo kila mmoja anafikiria mambo yaliyo katika mataifa mengine. Fikra zetu ni za wasanii, fikra zetu ni za wachezaji mpira, fikra zetu ni za wanasiasa, fikra zetu ni watu ambao wamekosa maadili. Kwa hivyo hizi tamaduni ambazo ndio zilikuwa mwiko na uzio unaotulinda sisi na kuzilinda jamii zetu, zote tumenyang'anywa. Hizi zote zinafaa kurudi na zitarudi wakati atakapodhihiri huyu mtawala Tunayepata fursa leo kuweza kumzungumza, kwa kuwa yeye ndiye salio la pekee la kuyafanya mabadiliko hayo. Tatu, kuna jamii ni mustadhaf iktisadi. Leo madola makubwa yamemiliki kila rasilimali na kutumia nguvu zote na uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba kuna mataifa leo yanaendelea kuishi chini ya vikwazo na madeni, na mengine pia yanaendelea kuishi kwa kuomba. Si kwa sababu hawana uwezo wa kubuni na kufikiria, na sio kwamba hakuna rasilimali katika nchi zile, bali ni utawala mbovu na nguvu zisizokuwa za kimungu zinazotumika kuhakikisha kwamba watu wengi wanaishilia kukosa kazi na watu wengi wanaishilia kukosa fursa ya kutumia uwezo wao kuweza kujikimu kimaisha. Kwa hivyo huyu bwana tunayemzungumza ndiye wa pekee atakayerudisha fikra za watu ziweze kufikiria na kubuni, ndiye atakayerudisha tamaduni za watu heshima ziweze kubakia, ndiye atakayewawezesha watu kutumia uchumi wao na kufaidika na rasilimali zao, waweze kujijenga wao na jamii zao, waweze kumpokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaka kupitia mafundisho ya tangu Nabii Adam mpaka kufikia balozi ambaye ni mtume wa mwisho na kufikia katika wasii huyu tunayemzungumza. Nne, kuna jamii leo ni mustadhaf siasi, hawana uongozi wala hawafikirii swala la uongozi, bali wao wenyewe wako tayari kuiuza haki ya uongozi kwa watu wengine, na pengine wanaishi tu katika mazingira ya mivutano na kukosana, na wanaona kuwa na kiongozi ni jambo lisilowezekana. Yawezekana kwamba hili halikupatikana swadfa, bali ni muundo wa siasa zilizoingia katika mashule na taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali yakaweza kuzizungumzia na kuzipanda fikra hizi, na tukaona kwamba sisi labda tunafaa kuongozwa badala ya kuchukua mamlaka ya kuongoza. Kwa hivyo leo kuna jamii hazina kiongozi wa aina yoyote, wala hawana wasiwasi, wanapangiwa na wanakubali na wanaridhika kile walichopangiwa kwa kuona kwamba hiyo ndiyo hatma aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapozungumza kuzaliwa kwa al-Imamu al-Mahdi, tunayaangalia mapungufu haya yote ambayo yapo katika jamii zote, sio za Waafrika peke yake, hata jamii za wazungu na Waarabu na wengine. Haya matatizo yanapatikana na yanahitaji ufumbuzi, na ufumbuzi huu hautopatikana isipokuwa kutoka kwa al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Vile vile kuna jamii ni mustadhaf akhlaqi, maadili, tabia hazipo kabisa, zimetoweka. Kuna watu wana madigrii ya fani mbalimbali, lakini wako sufur katika upande wa akhlaq. Na haya yanaundwa na kujengwa kwa misingi ya kielimu, na wasomi wakawalisha watu elimu fulani na mienendo fulani na maadili fulani, na watu wakayapokea. Matokeo yake badala ya kuwa ni silaha ya kurekebisha, tumekuwa na mabomu yanalipuka kila wakati, si majumbani, si mitaani, si mashuleni, si katika uwanja wowote tunaoishi tunakutana na tatizo la kimaadili. Akhlaki zimekwenda chini kabisa, si wasomi, si wazee, si kina mama, si vijana. Mmomonyoko wa kimaadili umekita mizizi katika tabaka zote za jamii ya kibinadamu. Kwa hiyo al-Imamu al-Mahdi atakuja kurudisha haya maadili yale aliyomtume akiyasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, si lingine, nimetumwa mimi kuja kutimiza ama kukamilisha makarim al-akhlaq, maadili mazuri. Kwa hiyo maadili mazuri ya heshima hayatopatikana kipindi chochote mpaka kile kipindi ambacho kutapatikana huyu mkombozi.
Kwa hivyo mpaka hapa nimetoa picha fupi ya kwamba familia ya Bwana Mtume ndiyo wahanga wa kwanza walionyanyaswa na kudhulumiwa na kunyimwa haki zao, na wao ndio watu wa kwanza watakaohitajika kurudishiwa haki zao. Daraja la pili ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, ambao na wao wako kwenye mashakili makubwa katika dunia ya sasa. Popote pale utakapowaona utakuta kwamba wanahangaika, wanaitafuta haki yao katika nchi zao na hawaipati, wanaitafuta haki katika mazingira wanaoishi hakuna. Lakini wawe na matumaini ya kwamba iko siku moja haya yote yatarudi katika mikono yao na wataendesha shughuli zao kwa mujibu alivyokuwa anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mujibu alivyotaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.